الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، أما بعد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. Kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ikiwa tuendelea na darasa yetu ya Bidayatul Hidaya, na hii ikiwa ni darasa 28. Alhamdulillah, ni taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na tuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aendelee kutupa uhai na uzima na taufiki ya kuweza kuendelea kunufaika sisi wenyewe na kunufaisha wenzetu insha Allah. Mlango tuliofika ni adabu al-istidadi lisairi salawati. Baada kama tumezungumzia baada ya salatu alfajri, umeswali umefanya miradi zako, baada ya hapo umebakia msikitini ukaswali mpaka hiyo ishraqi, umeswali baada ya miradi zako. Sasa umeendelea, ima umekwenda kazini, ima umetumia wakati wako vizuri kumridhisha Mola wako Subhanahu wa Ta'ala, iwe ni kutafuta elimu, iwe ni kufanya mambo ya kheri, bora usisumbue watu, tulieleze kwa urefu. Sasa anasema adabu al-istidadi lisairi salawati, adabu ya kujiandaa sasa swala nyingine. Ikiwa swala ni tano, sasa mmoja ushaimaliza ya faradhi, kuna nne nyingine. Anatueleza namna ya kujaza wakati wetu na kujiandaa kwa hizi swala nyingine. Jambo lolote wanazuoni anasema ukijiandaa na ukifanya mapema hufanyikiwa mtu. Ikiwa mfano harusini umealikwa, ukija mtu wa mwisho kabisa, usilalamike ukikosa chakula, usilalamike ukikosa drinki, usilalamike ukiwekwa kando watu wakuangalie. Watu waliotangulia mbele siku zote ndio utangulizwa. Hivyo hivyo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wanaotangulia kwenye mbele ya sala, wanaojiandaa vizuri, naye Mwenyezi Mungu anawaandalia vizuri. Na anayejiweka nyuma, anayekuja rakaa ya mwisho, hatakuwa sawa sawa mtu aliyokuja dakika 15 20 kabla sala ya alfajiri na yule aliyokuja imamu yuko kwenye rakaa ya mwisho, hawawi sawa sawa. Sasa anasema yambaghi an tasta'idda qabla zawali. Ushasali asubuhi, ushasali ishraqi, umefanya nyiradi zako, umeshasali salatu duha. Sasa anasema umefika wakati wa kusali salatu dhuhur. Namna gani nyakati zako utazijaza vizuri? An tasta'idda qabla zawal. Azawali dakika 5 kabla ya kuadhiniwa dhuhuri. Kabla ya kufika hapo, anasema uanze kujiandaa li salati dhuhuri, ujiandae kuswali salatu dhuhur. Fatuqaddimu alqailulata, lakini kabla ya hapo utangulize usingizi ambao unaitwa kailula. Kailula ni kupumzisha mwili, ikiwa lakini anasema in kana laka qiyamun billayl, ikiwa wewe una nyiradi zako wakati wako wa kuamka usiku, salatu qiyamul layl, ama iwe ni tahajjud ama ni qiyamul layl, ikiwa unayo mwili umechoka, umeshamaliza kuswali asubuhi, una wakati wako upumzishe mwili kabla kwenda kazini, kabla ni upumzishe, ulale kailula. Manake tunavyoambiwa na siku zote, hata mascientists wanaonyesha usingizi wa mchana na usiku si sawa sawa. Usingizi wa usiku una baraka na una matulivu. Anayelala mchana sasa, waja'alna al-laila libasan waja'alna an-nahara ma'asha. Mwenyezi Mungu alioandaa mpaka wanyama wametreniwa hivyo. Utaona ikifika usiku, ifike jioni, ng'ombe, mbuzi, magari, watu wote, uwe Muislamu uwe kafiri, mwili wako hata usifanye kazi, ujiangalie, ukifika jioni utachoka, utaanza kusinzia sinzia, ulipangiwa hivyo, alioumba ameumba hivyo. Sasa wewe ukizungua nini, Wakati wa kulala wewe ukafanya kazi, wakati wa kazi ukalala, wewe utaendelea, lakini si sawa sawa. Wanasema pia kiafya si sawa sawa. Maanake wewe uko nyumbani umelala, watoto wanacheza, huyu anafanya magari manini, kwa sababu mchana ni wa kufanya kazi. Lakini mara nyingine ukubidi, si kwamba tu kupenda kwako wewe kufanya kazi ya usiku, imekubidi maisha, utasukuma. Sasa anasema ikiwa wewe ni mtu wa kiamu na usiku, wanapotuambia ni kwamba gawanya siku yako mahali patatu, masaa 8 iwe ni usingizi, masaa 8 iwe ni kazi, masaa 8 iwe ni ibada. Kweli wewe ukawa wajizungusha kweli na ukajihesabu kweli wafanya ibada masaa 8, usingizi utafanya tik kweli, na kazi utasema si 8, mimi pengine hata 12, nikianza 9 mpaka 9. Kazi utatik zile 8 utapunguza. Lakini sasa kwenye kupunguzwa ni kwenye ibada, na wanaoenda mbio ni kuzihifadhi zile swala kwa nyakati zake, ukazihifadhi vizuri, dakika 10 10 kila swala, swala tano ni dakika 50, lisali moja. Yale mengine ni adhkari, yale mengine nini ni kufanya kusoma Qur'ani, yale mengine ni kutembelea wagonjwa, ni kufanya haya na waambiwa. Na ikiwa wewe umri wa mwanadamu ni miaka 60 70, ukawa manane walala, wewe ni almost 20 years wewe umelala, hukufaidisha chochote, isipokuwa ikiwa wewe ni mtu wa ibada, ule usingizi pia unakuwa ni ibada. Lakini ikiwa wewe umelala masaa 8, sasa hapa shekhe anakuambia in kana laka qiyamun billayl, ikiwa wewe ni mwenye kuamka usiku, sasa haina shida, lala qailula. Lakini na usiambiwe utapata maradhi kama ulali masaa 8. Hawa mashehe wetu na wengine na wengine, mmoja anasema mimi sikumbuki siku nimelala zaidi masaa 3. Hawa kina Dr. Zakir Naik wengine tunawajua, anakuambia sikumbuki zaidi masaa 3. Wengine kina Abu Hanifa wa subhanallah, angalia vile walikuwa na bidii. Watu walimsema kwa uzuri, kusema mashaallah, yule shekhe usiku mzima muabudu Mwenyezi Mungu qiyam. Akasema subhanallah, akaanza kulia, akasema hawakusema urongo, mimi ni nusu tu ya usiku, sasa itanibidi mimi lazima usiku mzima niamke nifanye, otherwise wao watakuwa warongo Waislamu wenzangu. Anasema kuanzia leo mimi usiku mzima nitakuwa kwenye ibada, wasije wakawa ni warongo. Waambiwa miaka 40 ameswali salatul fajri kutumia usingizi wa salatul isha, miaka 40. Na tunajua moja kwenye jambo ambalo linataka udhu ni usingizi. Miaka 40 atumie usingizi huu nini, miaka 40 na kailula. Sasa watu kama hao, lakini wewe upiga yako 8 na tena uamke tena na makailula uongeze, na ukija tena after lunch upumzike tena ulale na mengine na mengine. Ndugu yako waua time, na time huwezi kununua. Sasa anasema au sahun fil khairi, ama wewe ikiwa lala kailula, ikiwa ni mtu una ukesho usiku, kama ni mtu usoma Qur'ani, kuna wengine uswali, kuna wengine utaja Mwenyezi Mungu, hufanya mambo ya kheri usiku, kama wengine husoma. Imam Shafi'i kazi zake nyingi, masala zake nyingi, ambaye kila usiku akifanya research ya masala 60, ahakikisha kusoma baadhi ya watu wamelala makini na kila kitu. Sasa kama ikifika asubuhi mwili kweli umechoka, kailula, la pumzika kidogo upate na nguvu. Sasa fa inna fiha ma'unatan ala qiyam al-layl, kule kulala inakusaidia kuamka usiku. Ikiwa wewe asubuhi huwezi, baada ya asubuhi tu huwezi, moja kwa moja ukimaliza kuswali nini waenda zako kazini, basi lunch hour kuna wengine anapata lisali moja na nini upate kupumzisha mwili. Ndio anasema inakuwa maunatan Ala qiyami llaili, inakusaidia na ule usingizi wa kailula unakuwa ni ibada. Mimi nalala ya Allah kupumzisha mwili wangu nipate nguvu za kuabudu. Basi ule innama al-a'malu binniyat, utalipwa kwa ile nia umetia. Lakini umelala tu, kuna thawabu, kuna iqabu. Sasa anasema kama anna fi suhuri maunatan ala siyami nahari, kule kula daku inakupa nguvu kufunga. Basi anasema walqailulatu, na kule kulala min ghairi qiyamin billayli, huku walala qailula lakini huamki usiku. Mfano wake shekhe anatuambia kasuhuri min ghairi saumin bin nahar, kama mtu maskini anaamka saa 9 ama saa 10 akala daku lakini hafungi, hana saumu yeye. Huamka saa 9 10 za alfajiri, hapo karibu na alfajiri, wafanya nini? Na ladaku. Kwani wafunga? Ah, mimi sifungi. Sasa sema qailula, usiwe tu mwenye kulala ikiwa wewe huna haja nayo, poteza wakati. Sasa anasema baada hapo, fajtahid an tastayqidha qabla zawali, sasa ufanye bidii kabla ya jua kupenduka, zawali, kabla ya salatu dhuhuri, amka. Watatawadda, utawadhi, watahdhura almasjida, fanya bidii kuhudhuria msikitini, watusalli tahiyata. Mwanzo ukiingia msikitini, haki ya msikiti ni usali rakaa mbili tahiyatul masjid. Mtume sallallahu alaihi wasallam yatoa khutba kwenye Ijumaa na akamwona mtu ameingia na ameketi tu, akamwambia simama usali. Ni haki ya msikiti, ni kama ipa salamu, tahiyatul masjid rakaa mbili. Na hizo achukuliwa kwa chochote, umeswali tu kama umeingia umesali rakaa mbili za udhu ama chochote, hizo waweza kutia nia zikawa. Na ikiwa umeketi muda mrefu, umesahau tahia, basi kuisha. Shaingia swali rakaa zako mbili. Shachelewa muda mrefu, wacha msali tahia, umesali rakaa zako mbili, zingine zitaingia hapo insha Allah. Sasa sema ushamaliza, umeingia msikitini hapo, waingojea salatu dhuhri, watantadhira almuadhdhina, ungojee wewe mwadhini kuadhini, usiadhiniwe nje. Mtu mwenye kupenda kheri ni aadhiniwe ndani ya msikiti. Mmoja ameonekana yoalia, akwambia miaka 50 mimi sikuadhiniwa nje, leo mimi nimepata kuadhiniwa nje, nitamjibu nini Mungu? Subhanallah, kuna watu wamejua wakati wao na thamani. Nasema basi wewe uwe mwenye kuja mapema msikitini, watantadhira almuadhina, ungojee mwadhini, watujibahu, kule kujibu mwadhini una thawabu zake. Mwadhini akisema Allahu akbar, Allahu akbar, yamtukuza Mwenyezi Mungu, na wewe sema hivyo, ashhadu an la ilaha illa Allah, yuendelea na wewe hayya ala sala, la hawla wala quwwata illa billah. Shamaliza, thumma taquma fatusalli arba'a rak'atin. Baada ya kwamba mwadhini ashamaliza kuadhini, simama usali zile rakaa nne aqiba zawali, baada zawali, rakaa nne za sunna. Hadithi mbili, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema mwenye kusali rakaa 10 kwa siku, sunna muakkada hizi ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa haziwachi, na ikiwa imetokea dharura zimempita akizilipa, kuonyesha umuhimu wake. Sasa kuna hizi hadithi mbili, moja inasema ni rakaa 10, moja 12. Mwenye kusali bana Allahu lahu baitan fil janna, malipo yake Mwenyezi Mungu atakujengea nyumba peponi. Si tu hiyo, sala zako za faradhi zikapungua jambo, zile zitachukuliwa ziungiwe, ndio upate salamu. Sasa ile yenye kusema, hadithi yenye kusema rakaa 10 ni 2 kabla ya alfajiri na 2 baada kabla dhuhri ni 4, 2 baada dhuhri ni 6, 2 baada al-maghrib ni 8, 2 baada al-isha ni 10. Hizo mwenye kusali atapata nyumba peponi, Mwenyezi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ile hadithi nyingine yenye kusema rakaa 12 ni 2 kabla alfajiri, ni 4 anavyosema shekhe hapa, Kabla ya sala dhuhuri, hizo zinakuwa sita, na mbili baada dhuhuri nane, mbili baada al-maghrib 10, mbili mwanzo kabla alfajri na nne kabla ya dhuhuri zinakuwa sita, na mbili baada ya dhuhuri zinakuwa nane, mbili baada al-maghrib zinakuwa 10, mbili baada al-isha 12. Different kule kwenye dhuhuri itakuwa ni mbili kabla ama mbili ni nne. Hapo ndio different kwenye hadithi. Sasa anasema shamaliza madini kuadhini, thumma taquma fatusalli arba'a rak'at, usali rak'a zako nne aqiba zawali. Wa kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa vile akija mapema, yutawiluhunna, akizifanya mrefu, akizirefusha, ana time. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio raha zetu, raha yetu walisema ni kwenye swala. Akimwambia Sayyidina Bilal, arihna biha ya Bilal, tupumbaze nayo swala. Akikumbana nayo isiwe uwaona swala ni mzigo, ni namna ya kuzungumza na Mola wako Subhanahu wa Ta'ala, namna ya kutatuliwa matatizo yako, ndio ukimbilie kwenye swala. Ndio anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, wayaqulu hadha waqtun. Sababu gani kiswali hizo nne na kuzirefusha? Alisema hadha waqtun, wakati kama huu wa dhuhuri, kabla ya kusali dhuhuri, tuftahu fihi abwabu samaa, milango ya mbingu yanafunguliwa. Fa uhibbu an yurfa'a li fihi amalu salih, napenda amali nzuri yangu ipate kwenda kuripotiwa wakati kama huu. Hapo ndipo mbingu zimefunguliwa, amali nzuri kupokelewa. Sasa anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi wakati kama huo napenda kujipendekeza kwa Mola wangu, niwe na mimi naripotiwa na amali nzuri. Na sisi yatubidi tufuate sunna kama hiyo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anasema wa hadhihi al-arba'u qabla adh-dhuhri, na hizi rakaa nne kabla salatu dhuhri sunnatun muakkada, zilosisitizwa sana. Fa fil khabari, anasema kuna hadithi iliyopokewa, anna man sallahunna, mwenye kuziswali hizi rakaa nne, wa ahsana ruku'ahunna, akarukuu vizuri, sikwenda haraka, akaenda rukuu kwa utulivu na tumanina, wa sujudahunna, na kwenye sujudu bila kujibabaisha, ashakuja mapema yeye. Asema salla ma'ahu 70,000 malaki, malaika 70,000 yastaghfiruna lahu ila al-layl, wanamwombea maghfira mpaka kufika usiku. Allahumma ighfir lahu, Allahumma arhamhu, wakuombea Mwenyezi Mungu, wakuombea Mwenyezi Mungu. Asema sasa ushamaliza sasa kusali rakaa zako nne za kabla dhuhuri, thumma salli al-fardha ma'a al-imam. Sasa usali salatu al-fardh ma'a al-imam, na kila jamaa ikiwa nyingi thawabu ni nyingi. Sasa asema usali salatu dhuhri ma'a al-imam. Hapo sasa faradhi yako ya pili umeimaliza. Na ukishamaliza tu ndugu yangu, sema alhamdulillah, lile jambo ulikuwa utaadhibiwa kama kulifanya. Alfardhu yuthabu fa'iluhu wa yu'aqabu tarikuhu, Mwenyezi Mungu hukuadhibu ukaiwacha ile swala. Sasa wewe ukishafanyikiwa, umepata taufiki ya Mwenyezi Mungu, ukaswali swala yako, ushamaliza la kwanza kusema alhamdulillah, astaghfirullah alazim alladhi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum wa atubu ilayh. Sasa sema ushamaliza sasa kusali faradhi zako, kuna zile adhkar zilizopokewa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allahumma inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik, subhanallah, alhamdulillah, subhanallah, subhanallah wa hakadha, zote tutakuja kutaja insha Allah. Kaa pale, malaika hukuombea mpaka ukiondoka, hukuombea dua mpaka ukiondoka, wewe waombewa, ukishaondoka naye nini. Sasa sema thumma salli ba'da al-fardhi rak'atayn. Sasa hizi ni muakkada tena, baada ya kusali faradhi yako umemaliza nyiradi zako, sasa simama usali rakaa mbili. Akasema fahuma min arrawatibi, ni kwa zile sunna ambazo za kufuatia swala, rawatib athabita, Zenye kuwa zimethibiti kwa hadithi sahihi za Mtume sallallahu alaihi wasallam ambazo Mtume alikuwa akizilipa zikimpita hivi hivi, kama amekuwa mashughuli na nini, akija kuzilipa. Sasa ushamaliza sasa, asema wala tashtaghil ila al-asri illa bitaallumi ilmi. Shamaliza, umetoka zako, ikiwa ni kurejea kazini kutafuta halali, alhamdulillah, pia kazi ni ibada, lakini kule muamala, akhlaqi mzuri, usiape yape. Wallahi imenunua kwa shilingi 50, nipe tu 70, na wewe unanunua kwa 20, tayari haina baraka, tayari umezungumza urongo tayari. Sasa ikiwa umekuwa kazini ni ibada, ulivyo huko mtaje Mwenyezi Mungu, subhanallah, subhanallah, alhamdulillah, astaghfirullah, qul huwallahu, zingine endelea tu wewe. Sasa lakini ikiwa wewe una wakati, anasema wala tashtaghil ila al-asri, usitumie ule wakati wako mpaka salatu al-asri illa bitaallumi ilmi, uwe watafuta elimu. Ikiwa una time uwe watafuta elimu, ama ikiwa huna time ya kutafuta elimu, au ianatu muslimin, ama kumsaidia Muislamu usaidizi wowote, au qiraati Qur'ani, au uwe mtu wakati kama huo wasoma Qur'ani, au sa'i fi maashi, ama waenda mbio kutafuta maisha yako, tastainu bihi ala dini, watafuta riziki zako za halali kuweza kufanya ibada, kuweza kuwalisha watoto wako halali. Ule kumlisha mke wako, kulisha watoto wako, hakuna sadaka bora. Sadaka bora ni kuwalisha watoto wako wapate kula halali. Sasa anasema baada ya hapo sasa umemaliza, wajiandaa kuja salatu al-asr. Sema thumma salli arba'an qabla al-asr. Hizi ni zaidi, si zile 12 wala 10. Hizi ni zaidi, mwenye kutaka kufanya kheri zaidi, zimepokewa na zimekuja. Fahiya sunnatun muakkada, ni sunna, sunna mzuri, lakini si kwenye zile rawatib zenye kufuata sala kablia na baadia. Hizi ni extra, ukitaka kufanya. Nasema faqad qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam sema rahimallahu, Mwenyezi Mungu rahma zake apate, amemrehemu abdan salla arba'an qabla al-asr, mwenye kusali rakaa nne kabla salatu al-asr. Ndugu yangu, wallahi roho mara moja ikikutoka utatamani utoe mali yako yote upate kusali rakaa mbili, utaweza? Mara moja kumsujudia Mwenyezi Mungu mara moja ni sharafu kubwa sana. Unajua madhambi yako yamewekwa wapi? Yamewekwa hapa. Ukiinama wewe wayawacha, ukienda sujudu, shetani ibilisi kwa ajili ya sujuda moja. Umeona maharibifu waliopata na nini? Wewe kupata kumsujudia Mola wako ni neema kubwa sana. Ukiweza, nafasi imetokea, wewe endelea. Sasa anasema rahimallahu, Mwenyezi Mungu amrehemu, na tapata rahma za Mwenyezi Mungu. Abdan salla arba'an qabla al-asr, mwenye kusali rakaa nne kabla al-asr. Mwenye kuwa hizi wazipeleka kwenye akaunti yako, wazipeleka, utamu wake ni siku utakutana na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Sasa anasema baada ya hapo, fajtahid an yanalaka duauhu sallallahu alaihi wasallam, ufanye bidii hii dua, rahma za Mwenyezi Mungu na wewe zikupate, alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa anasema wala tashtaghil ba'da al-asr, usijifanye busy baada salatu al-asr illa bimithli ma sabaqa qablahu, yale yale yaliyotangulia. Una time, tafuta elimu, saidia watu, fanya mambo ya kheri. Huna kama una nini, huna time, uko kazini, endelea, lakini endelea ni Uislamu, muogope Mwenyezi Mungu, hakikisha wazungumza ukweli, hakikisha una tabia nzuri, hakikisha wafanya ya kheri, hakuna khiana, hakuna dhulma, huongezewe riziki yako hata kidogo. Ukafanya khiana kwa kupunguza kwenye mizani, ukafanya wewe mtu mwingine nyama mzuri ukaziweka juu, nyingine mbovu ukazificha chini, wewe utaona tu ndugu yangu, lakini ajiandaa wewe hujiongezee riziki hata kidogo. Sasa ukishamaliza sema baada ya asri, angalia mambo ya kheri ufanye. Wala yanbaghi an takuna awqatuka muhmalatan, haitakikani wakati wako uwe wakati wa kupotezwa hivi hivi. Una mtu yote aweza kuuzia masaa mawili, wewe ukiondoka kufa roho amekutoka.
Ukatoa milioni 100 za Kenya uongeze masaa 2, uongezewe ndugu yangu. Thamani ya wakati walioijua kweli wameijua. Sasa anasema basi haitakikani upoteze wakati wako, fatashtghila fi kulli waqti, wakati wako wote, bimattafaqa kaifa ittafaqa, kuna jambo gani la kheri Mtume alifanya wakati kama huu na mimi nifanye, kuna amali gani nzuri naweza kufanya nifanye. Kuna lazima kila wakati tafuta ujaze ule wakati, utafuta kumridhisha Mola Subhanahu wa Ta'ala. Bal sasa anasema yambaghi an tuhasiba nafsaka, uhesabu nafsi yako wewe. Ukifika usiku, ndugu yangu, ukitaka kufanikiwa, muhasabatu nafsi. Sayyidina Umar alisema hasibu anfusakum kabla an tuhasabu, kabla uhesabiwe. Mwanzo kabisa ukifika usiku dakika 5 10, nimeswali sala ya alfajiri, alhamdulillah, zile 12 ama 10 nimezipata, bado kesho inshallah. Adhuhuri yangu ilikuwaje? Nimepata kwa jamaa? Sikuipata, nimepata alhamdulillah. Alasiri, magharibi, isha, nimemaliza swala mazuri, Qurani, adhkari zangu, nimefanya jambo gani nyingine la kufurahisha Mwenyezi Mungu? Siku moja imeniwacha. Ndio wanazuoni ama watu wema masahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hakuna siku inayonisikitisha kama siku imepungua lakini amali yangu haikuzidi. Kwa amali yangu iko tu hivyo hivyo, ni kusikitisha, umri umepungua na amali iko vile vile. Sasa anasema yatakikana ujihesabu, Uislamu kujihesabu, mahali fulani nimeteleza, nimekwenda mahali fulani baada ya asri, amridhishi Mwenyezi Mungu, kimbia, tauba, omba Mwenyezi Mungu akusamehe. Waturatiba wadhaifaka fi lailika wa naharika, uwe ni mtu una mipangilio, wakati fulani mpaka wakati fulani tafanya jambo fulani, wakati fulani mimi husoma Qur'ani, wakati fulani baina al-maghrib wal isha mimi hukaa msikitini, wakati fulani hufanya haya, wakati fulani huamka tahajjud. Uwe una mpango. Sasa asema watuayina likulli waqtin shughla, kila wakati uwe una jambo lake la kufanya, sio ni mtu huenda tu wewe, huenda tu bila mpango. Asema la yataaddahu, manake hakuna wakati kama huyo usiwe jambo lingine laja, wala tukthiruhu fima fihi siwahu, usije ukajibadilisha ukafanya mambo mengine, lakini una mipangilio. Mimi wakati wa swala, wakati wa Qur'ani, wakati wa adhkari, wakati huu umepanga wakati wako, una time hata ya kupoteza. Fabihi, ukifanya hivyo, anasema tadhharu barakatul awqati, utajua kwamba mimi nyakati zina baraka. Wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na wakati wa leo ni hivyo hivyo. Wao walikuwa hawana masaa 13, masaa ni 12 ya mchana na usiku ni 12. Wale wanaopanga mpaka leo wakati wao una baraka, na wengine wenye kwenda ni Ijumaa, mbona Ijumaa tena ikuja, mbona Ramadhani mpaka Ramadhani tena. Kuna mwenzako kila siku maliza Qur'ani mara mzima, Ramadhani mpaka Ramadhani alimaliza mara 360. Kila siku mswalia Mtume mara 10,000, mwezi moja mara 300,000, miezi 10 ikifika ni mara milioni na ngapi? Mara milioni 3 mwaka moja amemswalia Mtume. Kwake wakati wa kukimbia ana mpango, lakini leo kulala, kuamka, tuende na kazini na hapo, hujui adhkari, hujui Qur'ani, hujui hivi, yakija kibahati bahati utayafanya, hukupata twende. Sasa anasema ukiwa umepanga na unajihisabu, mbona kwa nini jana mimi sikusoma Qur'ani, wakati fulani mpaka wakati fulani usoma Qur'ani, ukajiuliza, kesho utakuwa umepanga. Anasema fa amma man taraka nafsahu muhmalan, mwenye kuiwachilia tu nafsi yake, twende twende, sadda, twende tu, ihmalan, kama wanyama, twende, nikibahatika mimi nipata wakati nitasoma Qur'an, kibahatika nimepata kinyakati kidogo mimi nitafanya. Una adhkari fulani usiku, una adhkari fulani, tumepangiwa adhkarul sabahi, adhkarul masai. Kuna watu kila siku soma juzu 5, Ijumaa akianza Jumatatu, Ijumaa mkhtimu, kila wiki huenda hivyo. Kuna wengine wana mipangilio. Sasa anasema la yadri bima yastaqbilu kulli waqt, wewe hujui kila wakati, wakati huu una program gani mimi.
Mimi wakati fulani, kama mfano niseme tu, sikujifakhira chochote, najua Jumatano salatul maghrib mimi nina darasa msikitini, sipangi mambo mengine. Ijumaa najua na khutba, sipangi mambo mengine. Wakati fulani na kitu fulani, lazima ukiwa na hivyo, anasema unajua kila wakati ina kazi yake, hutopanga. Mtu akwambia Jumatano bana, twende mara moja njoo, ama mimi wana darasa si, na wewe wakati wako kila wakati ikiwa una mpango, wakati huyo mimi siwezi baina maghrib na isha sitoweza kuhudhuria hapo, mimi kuhudhuria darasa, mimi hapo ndio huwa niko msikitini. Kuna watu wangapi mashaallah usifika, subhanallah, yule jamaa ukitaka kujua nenda msikitini utapata baina maghrib, usitafute popote, nenda tu msikitini. Wewe watu wakuwe wanakunini kwamba wewe upatikana ndani ya nyumba ya Mwenyezi Mungu baina maghrib ni sifa nzuri. Sasa anasema fatanqadi aktharu awqatihi dha'i'atan, mwenye kuwa hana mpango wakati wake wote hupotea hata hujui. Ni kama kazi, mtu mmoja ana kazi biashara yake, asubuhi akifungua amejua ameanza na chenji fulani, jioni anafunga hesabu zake, nimepata nimeuza 50,000, amerekodi faida ni ngapi, ni kadhaa. Kila siku mwisho mwezi ameangalia. Na mwenzako maskini hununua huuza, hununua huuza, hununua. Waarabu wakwambia malu bila daftari yaruhu bila khabari, mali ambayo haikuandikwa ukawa huna hesabu, hujui wapata faida wala hasara. Mara ukishtuka kumbe mimi nilikuwa napata hasara kitambo. Lakini ikiwa waandika kila siku utajua kuna nini, mbona hapa zilikuwa 2000, mbona hesabu yasema hapa yatakana tumeuza 30,000, mbona kuna 28? Hapa kuna kitu, wacha nichunguze. Kesho tena kumbe kuna kijana hapa si mwaminifu. Ukafuatilia CCTV wala jamaa pole pole. Lakini kiwa wewe huzihesabu, huzifuati, hujui, wauza ni twende twende, wallahi utaibiwa, utafanyiwa, utatendwa, utakuwa washtuka tu umefilisika. Kumbe maskini yule kila siku akitoa 2000 mbili, mwisho mwezi yotoa 60,000, 60,000. Wewe ungekuwa wewe pengine wewe mpango wako mimi kazi hii mpaka 30,000. Sasa 30 hapa zatolewa 60, 30 kwenye faida yako na 30 kwenye rasilimali yako, wewe enda hasara. Lakini ukiwa kila siku wewe hapa yasema 30, ziko wapi mbili? Hebu nizungumze na wao hapa, zimepungua, kuna 2000 na kesho tutazihesabu. Wallahi yule mwizi ataogopa. Kesho kuna hesabu tena na nini, anasema kidogo, hebu nitulize wao. Hivyo hivyo wakati wetu ukiwa una plani, una nidhamu, una kila kitu, utakwenda vizuri. Lakini ikiwa ni twende twende, Sheikh anasema fatanqadi aktharu awqatihi dha'i'atan, utapotea hata una habari, una habari. Wa awqatuka, anasema nyakati zako ama wakati wako, umruka, ndio umri wako. Ulipokuja wewe duniani umepatiwa siku kadhaa, kama ni siku 10,000, kama ni siku 20,000, kila siku aende kuichukua moja, kila siku aichukua moja, kila siku. Pengine ubaki na siku 10 ndugu yako, pengine ubaki tu na siku moja. Maajabu ama ni simu, uzuri wake ikishamalizika utahitaji, lakini umri wetu hakuna mahali waweza petrol station ukaijaza ukaongezewa kidogo. Sasa anasema auqatuka umruka, nyakati zako ndio umri wako. Wa umruka rasumaluka, sema umri wako ndio rasilimali yako. Sasa anasema wa alayhi tijaratuka, ule umri wako kutumia ndio kupata na kukosa. Umefanya bidii ndio umepata, umefaulu, waenda peponi. Umeuchezea, ume nini, sasa hapo ndio ukupata radhi za Mwenyezi Mungu, umeleta hasara, ndio enda pabaya, waliyadhu billah. Wabihi, sema kupitia umri wako na wakati wako, usuluka ila naimi al-abadi, kwenda kule peponi ni wakati ulikuwa ukitumia hapa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye sura ya Yasin alisema falyawma la tudhlamu nafsun shay'a wama tujzauna illa ma kuntum ta'malun, leo hatodhulumiwa yoyote na hakuna mtu atalipwa isipokuwa yale walikuwa wakifanya. Yale ulikuwa ukifanya ndio utalipwa. Anasema fi jawari llahi ta'ala, Allahu subhanahu wa ta'ala, kwa himaya ya Allah subhanahu wa ta'ala, peponi kwenye neema. Hapo anasema fa kullu nafsi nafasin, kila pumzi unayoitoa, min anfasika, kwenye pumzi zako, jauharun, ina thamani, jauhari la qima lahu. Kila pumzi moja unayotoa, kila lisali moja, wallahi lina thamani kubwa sana, haliwezi kuuzwa na mamilioni. Sasa anasema idh la badala lahu, kwa sababu hakuna uwezi kubadilisha, kishapoteza kuishi. Leo ni tarehe 23, ulisema tukatoa mfano, ukatoa milioni 20 kurejea tarehe 22, utaweza? Milioni 20 umetoa kununua siku moja ya jana. Ramadhani iliyopita hii, kuna mambo yaliyokuacha hukufanya, watamani urudi utoe mali yako yote, utaweza? Ndio anasema umri wako, wakati wako ukishakupita, idh la badala lahu, no replacement, hakuna kubadilisha. Fa idha fata fala auda, fala auda lahu, kisha kupita hakuna tena kurejea ule wakati, kisha kupita wewe khalas urudi. Anasema basi fala takun kalhamqa, anasema usiwe kama mzuka pumbavu, alladhina, wale yafrahuna fi kulli yawmin, kila siku au furaha, starehe starehe, ufanya fanya mambo yao, biziadati amwalihim, biashara, oh alhamdulillah, amepata mali kila kitu, maa nuksani amalihi, lakini umri umepungua. Mali imezidi kweli, lakini umri umepungua, amali hukufanya, wewe utakuwa ni mpumbavu. Anasema utakuwa ni mzuka. Sasa anasema fa ayu khairin, shekhe anauliza kuna khairi gani fi mali, kwa mali, yazidu, mali yazidi, wa umrun yanqus, wa umrin yanqus, mali yazidi na umri unapungua. Umekuwa milionea wewe, baada kuwa tu milionea wafa. Sawa, hakuna shida, pata, lakini usiharibu akhira yako. Wallahi, ngojea ngojea, biashara ndio sasa hivi imefunguka, salatul asr nitaswali, ingojee tu kidogo, nitafanya tu hivi. Kwamba wewe akhira yako umewa na masahaba, akhira walikuwa wameishika kwenye moyo wao, dunia wameishika mkononi. Ikija jambo la akhira, maanake akhira iko ndani ya moyo, wanaipenda dunia hutupilia mbali. Sema opposite ni sisi, sisi akhira tumeweka mkononi. Kuna biashara imekuja kidogo busy, sala sana utasali wakati huko salatu jamaa, tasali hapa hapa kila siku. Sisi dunia iko ndani ya moyo, ikija jambo la akhira liweke kando, liweke kando. Sasa anasema fa ayu khairin, kuna khairi gani kwa mtu fi mali, amepata mali, yazidu wa umri yanqus, mali uzidi, umri wapungua. Sasa anatuambia tufanye nini? Fala tafrah, usifurahi biziada illa nini afaa ufurahi? Illa biziadati ilmin wa amali, elimu yako imezidi, amali yako imezidi. Fa innahuma, hizi viwili ilm na amal, rafiqaka yashabanika fil qabri, zitakufuata ziende na wewe mpaka kaburini. Ile elimu na amal itakwenda na wewe mpaka kaburini. Haithu yatakhallafu anka, hawa watarejea, watakwenda zao. Nani? Ahluka, mali ahli yako wakishakupeleka kaburini. Wallahi sijaona mimi hata yoyote makaburi waenda kila siku, wewe hujamuona mtu yoyote atabakia pale kwenye kaburi la babake mamake masaa 3, shamaliza kuzika hata nusu saa. Ndio Mtume swalla salam anasema mpaka viatu zao watu waondoka, huyu waenda utazisikia ile maiti, huyo washakuweka, washakuzika, washakufanya, huyo waenda zao. Anasema haithu yatakhallafu anka ahluka, mwanzo ahli yako watakuacha, wa maluka, mali yako yatakuacha, wa waladuka, na mtoto wako au watoto wako, wa asdiqauka, marafiki zako wenye kupenda tayari wakishakupeleka pale, wakishakubandika mtanda na kila kitu wakishakuweka, ni ilmun wa amalun ulozifanya ndizo zitabakia na wewe. Ndugu zangu, wakati ni dhahabu, huwezi kununua, na kila siku Ukienda umri wako wapungua, wala huwezi. Na hatari ni kwamba hujui umekisha siku ngapi. Wallahi leo karibu mwezi ama ni miwili, kila nikiamka asubuhi na kila mmoja pengine anajua inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Leo fulani kufa, fulani kufa, yule amekufa, hapa kule. Ni alama za kiyama. Mtume sallallahu alaihi wasallam, kathratul maut, maut alfuj'a. Hivi tu mtu maskini kwa nini? Nilikuwa na yeye jana mimi. Taaddadat alasbab, sababu za kufa ni nyingi. Moja vitani, moja kwenye jahazi, moja kwenye aksidenti, moja hata attack, lakini walmautu wahidun, mauti ni ule ule ndugu zangu, ambao mimi nitauona, wewe utauona, ndugu yangu, hujui ni lini. Saa zote ujiandae, kaa tayari kukutana na Mola wako, ilhali waomba radhi zake. Inshallah tutasimama hapa. Tuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yajalna min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Tuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala maradhi yaliyozidi ndugu zetu waliokufa mahali popote walioko, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala warehemu, aweke pema kwa wema inshallah, na walioko hospitali maradhi na majumbani wenye maradhi sampuli yote, tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa rahma zake awape shifaan ajilan ghaira ajilin. Na sisi Mwenyezi Mungu haya maradhi sampuli sampuli yanayozunguka yako na sisi na tunachangana, tuko pamoja na nini, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa rahma zake atuhifadhi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. اللهم ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا مولانا انك انت التواب الرحيم. ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب زدنا علما. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما، ولا تجعل فينا ولا معنا ولا في أمة محمد صلى الله عليه وسلم شقيا ولا محروما. بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.